Miongoni mwa vitu vinavyohusishwa na ushirikina ni paka mweusi ambaye wapo wanaoamini ataleta bahati nzuri na kwa wengine bahati baya. Jina langu ni Richard Mugo. Kipo kisa cha mwaka 2018 ambapo shughuli za bunge la Kenya zilisitishwa ghafla kufuatia kuingia kwa paka mweusi ndani ya jengo la bunge. Kipindi hicho wabunge walikuwa wakiujadili mswada wa kibiashara, na kufuatia tukio hilo, baadhi yao walihoji kuwa kuwepo na paka mweusi kunatia hofu na hivyo panahitajika kuandaliwa maombi ili kupata kasa. Hata hivyo, paka huyo aliondolewa na shughuli za bunge kurejelea hali ya kawaida. Inadaiwa kuwa ukitaka kumuona mchawi au mwizi akija kwako usiku wakati upo usingizini, utachukua mifupa ya paka mweusi aliyekufa au kuuliwa bila wewe kujua ameuliwa na nani, kisha utaiweka katika pembe nne za nyumba au milangoni na madirishani. Basi akija mchawi au mwizi wakati ukiwa usingizini, utamuona bila yeye kujua kuwa anaonekana na utamtabua. Imekuwa ni kawaida kwa madereva kuvigonga viumbe mbalimbali, lakini linapokuja swala la paka mweusi, dereva anasema huo ni mkosi. Kama haitoshi, tafsiri hii imekuwa ikizungumzwa sana kuwa paka ni mnyama mwenye hisia kali sana, na pia paka ana uwezo mkubwa wa utabuzi. Na paka anapoona roho yeyote katika nyumba, kitu cha kwanza cha kufanya ujaribu kuangalia kama roho hiyo ni nzuri au baya. Baadhi wanaamini kwamba paka mweusi akikupitia mbele yako ni ishara ya bahati mbaya, na wengine wanadai ni bahati nzuri, hasa ikiwa paka huyo anatokea kushoto kuelekea kulia. Wengine wanasema kwamba paka mweusi akija nyumbani kwako usimfukuze, vinginevyo ataondoka na bahati yako yote. Zipo jamii zinazoamini kuwa paka mweusi ni mchawi ambaye anaweza kusababisha ugonjwa au hata kifo. Katika nchi nyingi za Ulaya na Amerika, paka mweusi ni ishara ya shetani na matendo yake ni ya kishetani. Kwingine wanaamini na kuwachukulia paka weusi kama tiba ya maradhi yasiyotibika. Wale wanaougua humchukua paka wakamchinja na nyama yake huchemshwa na kuliwa na mgonjwa, na mgonjwa huyo hupona. Uhusiano kati ya wanadamu na paka unaweza kufuatiliwa miaka ya nyuma kabisa, ikiwa ni baadhi ya ustaarabu wa kwanza duniani, hasa Misri ya kale ambapo paka walizingatiwa alama za kimungu. Pia huko Misri ya kale, faida nyingine ya paka ni kuwa alitumika kama dawa ya mapenzi, ambapo walikuwa wakitumia ini lake kwa kulikaanga na kupata unga wake, kisha kuwalisha wapenzi wao kwa kuwawekea katika kiamsha kinywa majira ya asubuhi. Wakati wa enzi za kati, haikuwa kawaida kwa paka kuuawa kutokana na uhusiano wao wa uovu, japo baadhi ya watu walifikiri hata kuwalaumu paka kwa kueneza tauni ya bubonic na walitumia hiyo kama sababu nyingine ya kuwaondoa. Hata hivyo, kusambaa kwa ugonjwa huo hakukupungua kasi, sababu ulikuwa unaenezwa na panya, kisa kuwa panya waliongezeka paka walipopungua. Walakini mpango wao mbaya haukufaulu. Ingawa kanisa la mapema la Kikristo huko Ulaya liliishi pamoja na wachawi, wakati lilianza kupata nguvu, liliona wachawi kama washindani wao wa moja kwa moja katika kupata mioyo na akili za watu. Hapo, kulingana na nadharia moja, ni kwamba hisia hizi zilipelekea majaribio na mauaji ya maelfu ya wachawi. Lakini wazo kwamba paka weusi ni bahati mbaya sio sahihi, kwa sababu tamaduni zingine zinaamini kuwa paka weusi huleta bahati nzuri.